Tumepiga stori na Fadhil Masanza, mmoja wa waimbaji kaswida ambaye anaendelea kufanya vizuri kabisa, lakini pia ni mmoja wa waimbaji kaswida ambaye ni mkongwe na bado anaendelea kufanya vizuri.
Fadhil Masanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako kaka?
Alhamdulillah, hali yako?
Mi pia namshukuru Allah. Habari za Ramadhani kwanza?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani inakwenda vizuri.
Kwanza nikupatie hongera kwa kaswida yako ya Ramadhani ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Lakini pia hongera pia kwa kaswida ya Farid Fadhil Masanza, kijana wako, ambayo pia imeendelea kufanya vizuri na imefikisha viewers milioni 1, ambayo ni kitu ambacho sio cha kawaida katika upande wa kaswida. Kwanza tuanzie hapa katika upande wa kaswida ya Farid Masanza au Farid Fadhil Masanza ambayo imefikisha viewers milioni 1 ndani ya mwezi mmoja. Kwako imekupatia taswira gani kwa kijana wako katika upande wa kaswida, lakini pia katika industry kwa ujumla?
Sijui nielezee vipi. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza akajisikia vibaya isipokuwa mwenye roho yake mwenyewe.
Ndio.
Lakini kwa ujumla wake, wallahi nimefurahi sana, nimejisikia vizuri, nimesikia raha, nimeona kwamba kumbe tunaweza tukasimamia jambo katika tasnia ya kaswida na likaenda likafika mbali zaidi. Na hii ni picha nzuri na ishara nzuri kwa wadau wote wa kaswida Tanzania, maana tuseme Tanzania kwa sababu wenzetu kina Maher Zain wameshafikisha zaidi ya mamilioni ya viewers, lakini sisi kwetu huu ndio kama mwanzo.
Ndio.
Nikiangalia kaswida zenye takriban miaka 5, miaka 4 za waimbaji wakubwa hapa Tanzania, pengine hata milioni 1 bado hazijafikisha, lakini kwa hii ya Faridi wallahi imenipa picha nyingine tofauti kabisa kwenye hii industry. Kwa nimefurahi sana na inanipa moyo kuendelea kufanya vitu vingi zaidi na zaidi.
Ni mipango ambayo ulikuwa unatarajia labda kuwa itatokea au imetokea tu kwa bahati mbaya au ulikuwa unaihangaikia kuwa ifikie milioni 1?
Kwa mwanzo namna ya kaswida ilivyoanza kupokelewa ile audio, wakati nilituma audio ndani ya siku 3 ilipata viewers, yani ilipata 32K kwa ndani ya wiki moja.
Ndio.
Ambacho ni kitu tofauti kidogo katika mfumo wa kaswida. Lakini ilipokuja ile clip yake ya video ndani ya wiki moja ilipata viewers karibu 240,000 na kitu. Kwa hiyo tukaona here we can make something.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tuendelee kusupport, tuendelee kupush, tuendelee kutuma link, tuendelee kuomba wadau, lakini kucapture vipande ambavyo vinaweza vikawagusa watu kuingia kuangalia kwenye YouTube. Na matokeo yake kwa juhudi hizi nashukuru Mungu sana imekaa vizuri. Lakini pia namshukuru sana Abdeo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kazi za kasida na mambo ya dini yetu yanakwenda mbele.
Tumalizane na Faridi kwanza. Baada sasa ya kuona mapokezi mazuri, lakini pia kuona watu wanaendelea kumpokea vizuri kijana wako, nini ambacho nafikiria kuweza kukifanya cha ziada kwake?
Plus tuna project nyingi sana na mwalimu wake Ahmad Shauki, tuna project nyingi sana za kufanya kwa ajili ya Faridi na watoto wote. Watu wakae tu tayari, ipo siku tutatoa taarifa, lakini pia tuna mwendelezo wa hiki ambacho anakifanya Faridi, yani kama kutoa kazi nyingine mpya nzuri zaidi ambazo zinaweza zikaiteka nje. Kwa hiyo mipango ni mingi, tunasubiri tu hili janga Allah aliondoshe ili angalau mambo yaende, mipango yaende.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi tunasubiri hii corona kwanza ipite, ndio italeta picha ya kile ambacho tunakiwaza.
Umekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Watu wakasema bwana, kulikuwa na maneno mengi, wengine wanasema Fadhili ndo kapotea, wengine wanasema mdogo wake Sulesh kaja kuchukua nafasi yake, maneno yakawa mengi, lakini mwanzoni mwa Ramadhani ukaachia kaswida ya Ramadhani. Ni kwa sababu uliona kuwa watu wanaendelea kukusahau au watu walikuwa na maneno mengi au ilikuwa ni mipango yako tu bwana, ikifika muda fulani nitoe?
Na okay, narudi kwa upande wa jumla kabisa kwamba unaponizungumzia mimi unaizungumzia pia Mazauji. Mazauji ni taasisi, Mazauji na watu wengi ambao pengine wanahitaji nafasi zao kuonekana. Sasa kimsingi mipango yetu bado ilikuwa ni kuendelea kuonyesha wale walioko ndani, kwa sababu sasa safari hii tumeplani kumtoa bwana mdogo mmoja anaitwa Saud na Hashim, hao ndio tumeplani ambao kuwatoa kwa kipindi hiki, lakini hatukuwa na programu yoyote ya kufanya kwa kipindi hiki cha Ramadhani, lakini nikaona hapana, ipo sababu ya mimi kufanya kitu kulingana na hayo pia maneno ya watu kusema kwamba Masanza iko kimya and whatever whatever whatever. Kwa hiyo nikaona acha niwakumbushe tu kwamba nipo, uwezo upo na tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi, lakini tutoe nafasi kwa kundi, tutoe nafasi kwa kundi, maisha yaende. So, bado mipango ni mingi na mikubwa sana, ila nawashukuru sana wadau kwa kuweza kupokea kazi yangu vizuri.
Katika kipindi hichi ambacho ni kipindi cha corona hichi, wasanii wengi wamekuwa kimya, lakini pia ikiwemo pia Mazauji, yani ile harakati harakati hakuna. Kwa upande wenu kama Mazauji, mlikuwa mna mipango gani labda ya kuweza kufanya, halafu kwa sababu ya janga hili mipango hiyo haikuweza kufanyika?
Mipango ilikuwa ni mingi sana kwa sababu tulikuwa tuna mpango wa kushoot video. Moja kati ya video ambayo tulikuwa na shoot ni ya jumuiya ya ambayo tumeimba na Mazauji, wasanii wote wa kiume wa Mazauji. Tulikuwa tuna plani ya kuachia hiyo ngoma, lakini pia kuachia kama video, lakini mfumo wa video yake ulihitaji mkusanyiko wa watu, kwa hiyo tukashindwa kulingana na kipindi hiki, kwa hiyo mipango ikawa imerudi nyuma. Lakini pia project yetu ya Mazauji Management tulikuwa tukifanya mwezi wa 3 na mwezi wa 7, lakini kwa kipindi hichi kutokana na janga hili tumeshindwa kuannounce na kuandaa watu, lakini kubwa kuliko tumetekeleza zaidi hii agizo la serikali yetu na rais wetu, lakini pia na wale wote ambao wanatuhamasisha kujiweka lockdown sisi wenyewe, kukaa nyumbani ama kama hatuna ile mizunguko ya lazima. Tunajua kabisa jamii inahitaji elimu, inahitaji burudani, lakini kwa kipindi hichi kutokana na hili janga hivyo vitu vinaweza visiwe vya lazima sana. Kwa tukaona pumzike, tupishe hii hali kwanza, na pengine mambo yakakaa vizuri.
Mazauji, kuna mipango yoyote labda ya kuwaburudisha mashabiki zao wakiwa wapo nyumbani? Kwa sababu sasa hivi kazi zinafanyika nyumbani, watu wanafanya burudani wakiwa nyumbani, lakini mashabiki wanakuwa wanaziona. Kama Mazauji, kuna mpango wowote ambao mmepanga labda kuweza kuwaburudisha mashabiki zenu, kuwapatia elimu mashabiki zenu kupitia burudani wakiwa nyumbani?
Mipango ipo na inafanyika, inaendelea mara kwa mara. Tumekuwa tukiwa live kupitia kurasa ya Mazauji ya Instagram, na pia tunashindwa kufanya kwa pamoja na kwa ujumla wetu kulingana na pia sisi tutakuwa ni sababu ya mkusanyiko. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tunafanya tu mmoja mmoja, leo anaweza kuwa mtu fulani, leo anaweza kuwa mtu fulani. Kwa hiyo ukiwa unafuatilia ukurasa wetu wa Instagram wa Mazauji TZ unaweza ukaona nini ambacho tunafanya.
Okay. Sasa hivi tupo mwezi wa Ramadhani, tunakwenda mwishoni mwishoni sasa hivi mwa Ramadhani. Tutegemee nini baada ya Ramadhani kwa Fadhil Masanza, kwa Farid, lakini pia kwa Mazauji kwa ujumla?
Project ni nyingi sana, project ni nyingi sana, tuna kazi nyingi kama nilivyokuambia, wasanii hao wana kaswida zao zinatakiwa zitoke, kuna kaswida ya kule inatakiwa itoke, kuna video official kabisa ya Farid Masanza ya macho yangu pia inatakiwa itoke, lakini pia na project zangu ambazo mimi kama Fadhil nimeziandaa na zipo kwa zinahitajika kutoka. Kwa hiyo ni kuomba Mungu tu, si Ramadhani, lakini pia na hili janga la corona likipita, watu wakae tayari kwa mambo mfululizo.
Ndio. Sasa labda siri gani ambayo Mazauji wanaitumia katika kufanikisha mambo hususan katika hili la Faridi, labda kuonekana kuwa kaswida yake imepokelewa vizuri, imefikisha viewers milioni 1. Una kipi cha kushare na wasanii wenzako ambao wapo katika industry lakini bado hawajafikia mafanikio ambayo Mazauji ameafikia, mafanikio ambayo Fadhili ameafikia, lakini mafanikio ambayo kijana mdogo kabisa Faridi ameafikia kupitia wewe ambaye ni baba yake?
Kama ni siri sitaweza kusema, ila kama ni mbinu naweza nikaelezea. Kama niambia siri gani ambayo Mazauji natumia, kama ni siri sitaeleza, ila tu niwaambie tu wadau wa kaswida, wana kaswida, Wasanii wenzangu, hakuna njia inaweza kufanya ufike unapohitaji kufika bila kujituma, bila kuwa na uthubutu wa kufanya kile ambacho unaamini kinaweza kikakusogeza mbele. Kwa hiyo wajitume sana, lakini pia tunaamini kabisa katika kushirikiana. Kushirikiana ni kitu kizuri sana ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufanya jambo. Kwa hiyo kama huna ushirikiano na wenzako, basi tegemea pia kuanguka kwa kiwango fulani, yeah.
Swali la mwisho kabisa la ziada, Bwana Fadhil. Korona imeingizia hasara yoyote Mazauji pamoja na yani tuseme kundi zima la Mazauji?
Kimsingi Mazauji kuna watu wanaingiza kipato kupitia shughuli za Mazauji, pia kupitia mialiko, kupitia project za Mazauji. Kwa kusimama kwa project za Mazauji pia kumepunguza ama kumeondoa mishahara ya wadau na kuwapa deni watendaji wa Mazauji kuja kuwalipa wale wanaohudumia Mazauji. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya hasara kubwa sana ambayo tunaweza tukawa tumeipata, lakini pia dhiki, tabu, maisha yanabadilika, watu wanashindwa, wanakosa hela za kula, wanakosa hela za kuendesha maisha kupitia hili janga la corona. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana Mazauji inategemea sherehe, mikusanyiko. Hii ndio source ya income ya Mazauji, lakini kwa kipindi hiki kwa kuwa sherehe zimesitishwa, ni mtihani. Tunaiomba sana serikali iangalie kwa upande huu wa mikusanyiko ya sherehe, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanaweza kuchukua tahadhari kuliko sehemu kama za masokoni, sehemu za hata nyumba za ibada pia wakati mwingine watu wanashindwa kuchukua tahadhari stahiki. Lakini kwa mfano kwenye sherehe Mazauji, viongozi watakuwa ni sehemu ya kuisemea hili janga la corona, lakini pia tunaweza tukaamua hauwezi kuingia kwenye eneo la sherehe mpaka unawe mikono, uvae barakoa. Kila meza tunaweza tukaweka sanitizer ambazo watakaa wageni. Kwa hiyo kila dakika mshereheshaji au mwongoza ratiba anakuwa na tangazo, jamani, kwa dakika hizi chache tunaomba mjipake sanitizer, yani kwa namna ambayo tunaweza tukaokoa maisha ya wengi na ukawa ni mfano. Kwa hiyo tunaomba sana serikali yetu pia itazame upande huu wa kuruhusu masherehe ili sehemu kubwa ya maisha ya watu iendelee kama rais wetu anavyopenda watu wachape kazi. Basi tunamuomba sana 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 na upande wetu pia wa shughuli za harusi na shughuli nyingine za kijamii ili ziweze kuendelea.
Basi nikushukuru sana. Neno moja kwa mashabiki zako, kwa Waislamu kwa ujumla, hususan tukiwa tunakwenda kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu mimi kwanza ni hatari ya dunia. Hii ni ujumbe wa kwanza kabisa, na wasihi sana isifike mahali Waislamu sisi tukawa ndio sababu ya kuchochea kuonekana kwa hili janga kukua zaidi. Isifike mahali sisi Waislamu tukawa ndio watovu wa nidhamu wa kutokutekeleza yale maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu wa afya, kwa sababu madhara yake ni kupunguza idadi kubwa ya Waislamu kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Dini inatufundisha kunapokuwa na hatari basi kuchukua tahadhari. Pia hii ni hatari, tuchukue tahadhari. Mungu ametuandikia kifo, ametuandikia kila kitu, lakini pia ametupa njia za kuweza kuchukua tahadhari kwa yale ambayo yanayotokea. Ikifika wakati basi tutaondoka, lakini tusiondoke kizembe. Tusiondoke kizembe kwa sababu Allah hapendi mtu mzembe mzembe. Hilo ni ujumbe wangu wa kwanza kwa sisi, na pia tumpongeze rais wetu kwa kutupa nafasi ya kuendelea kufanya shughuli zetu japo kwa kuchukua tahadhari. Lakini hii pia ni nafasi kubwa ya kumpongeza rais wetu. Mwisho kabisa, shekhe wetu mkuu na mufti wa Tanzania pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa namna wanavyotoa maelekezo juu ya kujikinga na hili gonjwa la corona. Waislamu tupendane, wanakasida tupendane. Insha Allah naombea kheri kwa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na baraka za mtukufu wa Ramadhan kama alivyoahidi kwenye kumi hili la mwisho kutuacha huru na moto wa Jahannam. Basi naomba aione hii corona ni sehemu ya Jahannam pia, tuache huru na hili janga ili maisha yetu yaendelee. Ya Allahu, tunakuomba.
Nikushukuru sana Fadhil Masanza kwa muda wako, lakini tuendelee pia kuchukua tahadhari.
Amina, inshallah, pamoja sana. Allah abarik Thamarat TV, the heart of Islam. Nashukuru sana kweli, tunaona Kazi kubwa mnayoifanya na matunda yenu yanaonekana.
Rabbi Mola takabali, funga zetu zikubali, turidhie ya jalali, Mola wetu Rabbayani. Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani mwezi mwema, Ramadhani mwezi mwema, toka kwa Mola Karima.